Yes, kwenye red carpet kuna brother KALAJEREMIA, mwaka mwingine tena. Mambo vipi brother?
Fresh kabisa.
Nguvu ya Bwana iwe nawe.
Na kwako pia.
Okay, leo ni siku special sana, siku ya Pasaka, na tunaona kwenye tamasha kubwa kabisa la inaitwa Celebrations. Na leo tumekutanishwa na marikia wawili kutoka kwenye nyimbo za gospel. Kwanza brother Kala, tuzungumzie hii event ya leo kwako.
Kwangu mimi ina maana kubwa sana. Kwanza kwa maana ya kwamba mimi ni Mkristo ambaye nimebatizwa kwa maji mengi na ninaamini katika kufufuka kwa Yesu Kristo ni kwamba sisi wote tumepata kwa kuteswa kwake tumepata kuondolewa dhambi zetu. Kwa hiyo kwangu mimi ni sikukuu kubwa, ni sikukuu ya kujitafakari, lakini ya kubeba msalaba na mimi sasa kama mwanadamu, ya kwamba kama aliweza kufa kwa ajili yangu, aliweza kufa kwa ajili ya dhambi zangu, basi na mimi je, najitafakari vipi na naendaje kwenye maisha? Lakini pia ni siku kubwa kwa sababu tamasha hili linawaunganisha nguli wawili ambao ni dada yetu Rose Muhando na dada yetu Christina. Wote hawa ni watu ambao wametumika vyema kwenye kujenga, kutujenga hasa sisi wa Kristu kwenye imani. Tunaamini kwamba sisi tunawachukulia kuwahesabu kama wainjilisti au watumishi wa Mungu kwa sababu wamekuwa wakitupa moyo, wakitufariji, lakini pia wakituambia njia ya kuelekea, lakini pia wakituongoza ya kwamba tunaweza kwa kumtumania Bwana Yesu Kristo tunaweza kufika tunapotaka kwenda kufika.
Vipi siku moja tutakuja kuona Kala akiwa na mwanamuziki wa gospel kwenye ngoma yake, kwa sababu inspiration ushatupa sana. Kuna mpango wote hivi karibuni? Umekuwa kimya Kala.
Ukiona kwa mfano wimbo wangu wa mwisho kutoa unaitwa Kumbuka, nimefanya na mwanamuziki. Yule mwanamuziki ni mwanamuziki mchanga lakini ni wa gospel. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo na nina ujio mzito kidogo kwa sababu nimesha rekodi album nzima ambayo inaenda kwa jina la Neno la Mungu, na Neno la Mungu itatoka mwaka huu. Siwezi kusema ni lini, lakini ninakuhakikishia kwamba itatoka mwaka huu. Ni albamu ambayo imezungumza masuala ya Mungu na watu na watu na Mungu, kwa maana ya nafasi ya Mungu kwa watu, lakini nafasi ya watu kwa Mungu. Ni vibaya kusema kila kitu sasa hivi, lakini naweza kusema kwamba mtasikia vitu tofauti, lakini mtamwona KALAJEREMIA ambaye yuko upande wa pili pia, ambaye mimi ni mwinjilisti mzuri, mwinjilisti tosha kabisa.
Tukimwangalia Masanja alikuwa mwigizaji, sasa hivi mchungaji.
Ndio.
Tukimwangalia MC Pilipili alikuwa mchekeshaji, sasa hivi ni mchungaji pia, ana kanisa lake.
Yes. Yes.
Vipi Kala, unaongea official sana, tutakuona una kanisa lako na wewe au utaishia kwenye kuimba tu?
Masuala ya kufungua, kuanzisha kanisa ni wito. Masuala ya kuwa mchungaji ni wito. Na huo wito hauitiki kabla haujaitwa. Unaitwa na Mungu mwenyewe, unasikia kitu kinakwambia. Mchungaji mzuri au mwinjilisti mzuri ni yule ambaye hajajituma kuwa mwinjilisti, hajajiambia kwamba sasa ninaona ninaweza kuwa mwinjilisti. Ni yule ambaye anatokewa katika maoni, katika maono na Mungu, anaambiwa kwamba sasa nenda kaifanye kazi yangu. Huyo ndo mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi wa Mungu sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani huo wito bado sijausikia, ila ikitokea nimeusikia nitafanya, kwa sababu nimebatizwa mwaka 1994, miaka mingapi iliyopita, na sijabatizwa kwa kubahatisha. Nimesoma katekisimu, nikafanya mtihani, nikafaulu, ndo nikabatizwa. Na maana yake kwamba ningefeli ningerudia tena mpaka nifaulu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama nilivyosema kwenye Dear God kwamba naijua Biblia zaidi ya vitabu vingine, ni kweli. Kwa hiyo ikatokea kwamba huo wito upo, maneno ya kuongea na watu tunayo, neno la Mungu tunalijua, kwa namna moja ama nyingine tumejitahidi kuishi katika mienendo ambayo ni mizuri, hatujai kuharibu sehemu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ikatokea wito umekuja, basi tutatenda kazi ya Bwana kwa uaminifu mkubwa.
Lakini pia BASATA walitoa nominees wa tuzo za Tanzania Music Awards na watu wengi wakalalamika sana, lakini tuache wale ambao walilalamika vipengele, baadhi ya vipengele kutokuwepo.
Ndio. Ndio.
Kuna makosa yameonekana kwenye zile tuzo. Kwa mfano, manager wa Harmonize ametajwa kama manager wa msanii wa hip hop, lakini pia kuna wimbo wa Harmonize umetajwa kuwania tuzo, wimbo ambao sio aloutoa mwaka jana, ni wimbo wa mwaka huu I think, kama niko sawa. Kwa upande wako tuzo kwanza umeziona Kala?
Nimeziona na makosa kama yapo ninadhani yanahitaji kurekebishwa, na ninadhani inaweza kuwa ni mambo ya kibinadamu, lakini kwenye tuzo kubwa kama hizi ninadhani kufanya kosa sio kitu kizuri, kwa sababu ni jambo la kitaifa, ni jambo ambalo linatazamwa na wasanii kama ni chombo cha kujipima. Kwa mimi nimeziona na mimi nimeona vipengele ambavyo nimeingia. Kwa bahati nzuri nimeingia katika vipengele viwili ambacho ni msanii bora wa hip hop, lakini pia na wimbo bora wa hip hop ambao ni wimbo wa Kumbuka, umepata hiyo nafasi. Kwa hiyo nimeziona na kwa namna Ambako challenge zipo na maneno ya hapa na pale nimeyasikia pia. Kwa hiyo ninadhani pale ambapo tunadhani kwamba hapajakaa sawa ni vizuri kurekebisha. Lakini nimeona pia mkanganyiko kidogo, kama kuna baadhi ya wasanii wakijaribu kutaka kujitoa na nini. Nakumbuka tuzo za kwanza zilikuwepo ambazo mimi nilibahatika kupata na nikaona faida yake, lakini zilikoma kwa sababu ya malalamiko yalichangia kwa namna moja ama nyingine, kwamba wale walikuwa ni wadau wamewekeza, lakini pia ni brandi kubwa. Brandi huwa haipendi kutikiswa tikiswa na watu tofauti tofauti, wangependa brandi yao iendelee kuwa nzuri. Kwa hiyo walivyoona kwamba labda huku kuna mitikisiko ya hapa na pale, wakaenda labda kuwekeza kwenye mipira au sehemu nyingine ambako nadhani inaweza kuwa kwa hiyo mimi ninadhani wasanii pia wakati tunalalamika tujaribu kuwa makini pia kwamba tulishawahi kuwa na hizi tuzo zikaondoka na tukaona madhara yake, lakini sasa zimekuja, ninadhani tushirikiane na hawa watu kuziboresha zaidi kwa kuwapa maoni na ushauri, na pale ambapo nao wataona tunawashauri vizuri basi wafanyie marekebisho.
Yeah, lakini pia tunaona sasa hivi wasanii wengi wanakuwa kama wako aware sana na mambo ya mirabaha.
Ndio.
Tuliona kesi ambazo zilitokea na nini. Nataka kujua kwa upande wako, watu ambao unafanya nao kazi, mnakubaliana kwenye makubaliano ambayo unayaelewa, au na wewe pengine kuna namna fulani hivi unashindwa kuelewa, isije ikaja siku moja tukasikia Kala analalamika pia?
Hautakuja kusikia mimi nalalamika. Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao ninaangalia sana cha kufanya kabla sijakifanya. Kwanza mimi ndo mwanamuziki pekee nadhani ambaye sina mkataba na mtu anayeusambaza muziki. Sijawahi kuuza wimbo wangu popote kwenye platform yoyote, huwezi kukuta wimbo wangu. Sijawahi kuuza wimbo wangu mpaka ninavyoongea na wewe hapa. Hakuna wimbo wangu wote unauzwa. Kwa hiyo muziki wangu wote uko ndani. Siku nikiamua kuuza nitauza. Na ninaamini bado haijafika muda wa kuuza muziki wangu. Ila mimi naamini iko siku naweza kupata bilioni nyingi sana kutokana na muziki wangu. Ninaamini. Ninaamini hivyo. Huwa naamini katika Mungu na sijawahi kukosea katika kuamini. Ninaamini iko siku muziki wetu utakuwa na thamani na nitauza muziki wangu kwa thamani inayotakiwa. Kwa sasa sioni kama kuna thamani inayotakiwa au inao. Huwezi mimi ukaniambia ninatoa albamu yangu labda niende nikafanye makusanyo ya milioni 20 30. Wakati wimbo wangu mmoja ninadhani unaweza kuwa na thamani ya milioni 500 bilioni 1. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona bado hatujawa serious kwenye biashara ya muziki, na ndio maana sijawahi kuvutika kufanya biashara ya muziki. Kwamba kuna niona unanioje hapa, sijawahi kufanya biashara ya muziki zaidi ya wimbo wangu naweka kwenye YouTube na sehemu ambako hauwezi kulipia kupata muziki, kwa sababu sijaona, hatujapata ile thamani. Unajua, kwa mfano msanii wa Marekani anapoingiza muziki wake kwenye platform analipwa mara 100 zaidi ya msanii wa Tanzania au wa Afrika au wa East Africa akiingiza muziki wake kwenye the same platform. Sio, naelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani bado hatuko sawa, na hiyo ndio inasababisha mimi nione kwamba nisiingize muziki wangu huko. Lakini kuhusu kwamba kuna siku labda kutakuwa na malalamiko, sitamlalamikia mtu kwa sababu sijawahi kufunga mkataba na mtu, sina mkataba na mtu yoyote. Yaani hapo uliponiona hivi, niko mimi kama mimi, sina mkataba na mtu yoyote.
Hivi ishatokea siku moja YouTube yako ikasumbua kwa maana ya views kushuka na kupanda, au mtu kujaribu kuichezea?
Ilishawahi kutokea mara kadhaa, mara mbili nadhani. Sielewagi ni nini, nadhani labda ni tatizo automatic na wao kuna kipindi labda kama mtandao labda una kwa sababu ule ni mfumo. Inawezekana wakati mwingine mfumo unagoma tu wenyewe kufanya kazi, unaleta manjikeka kama hayo. Mimi siamini kama kuna mtu anaweza akakaa pale akaanza kuchezea sijui kwamba viewers sijui zisiongezeka au nini. Mimi imani yangu hainiambii kwamba kuna mtu anafanya hivyo. Ninachoamini mimi, kuna kipindi haya ni mambo ya mitandao na walio yametengenezwa na watu, kuna kipindi yanaweza akayaamua yenyewe yakawa yamewashinda nguvu wale wanao ya control, yakafanya yanavyofanya.
Hivi mpaka sasa hivi Kala, tunavyoongea, bado unahofia kufanya kazi kwa timu? Kwa sababu tunajua kuna baadhi ya wasanii wanaonekana ukifanya naye kazi labda timu fulani inaweza isikupende. Bado unahofia kufanya kazi kwa upande wa team?
Hapana, mimi siwezi kuhofia kwa sababu hizo timu zenyewe asilimia kubwa nimewazidi umri hawa watu wenye timu zao. Sasa unajua umri ni udawa wanasema. Mimi sasa hivi na miaka 40. Sasa na miaka 40 hiyo eti kweli nimuogope mdogo wangu kweli? Si nitakuwa mjinga mimi. Kwa hiyo mimi binafsi ninawapenda wote na ninatamani hizi timu ziendelee kuwepo. Mimi ukiniuliza nitasema hivyo kwa sababu zinaleta amsha amsha chachu. Kwa hiyo yeah.
Msanii gani ambaye sasa hivi Kala anatamani kufanya naye collab?
Wako wengi. Wako wengi. Kwa sasa hivi kwa haraka haraka nikiwaza, kwa sababu labda ya idea ya nyimbo nilizonazo, nitawaza wasichana. Kwa sababu na idea ya nyimbo ambazo nataka kumshirikisha msichana. Kwa hiyo naangalia kati ya Nandy, Lina, Zuchu. Kati ya hao watatu nitafanya naye mmoja.
Kala, mimi Kushukuru kwa muda wako, tukuache ukaendelee kuenjoy.
Nashukuru sana.